Mkuu wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, Mhandisi Zephania Chaula amezindua mfumo wa kitaifa wa utambuzi na ufuatiliaji wa mifugo katika wilaya hiyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo Novemba 19 mwaka huu kwenye kijiji cha Naisinyai, Mhandisi Chaula amesema ng'ombe 437,925 wanatarajiwa kupigwa chapa kwenye wilaya hiyo.
Swala hili la kupiga chapa mifugo ni la kisheria. Bunge lilipitisha sheria namba 12 ya mwaka 2010 kwamba kutakuwa na usajili, utambuzi na ufuatiliaji wa wanyama au mifugo. Ni sheria ilipitishwa na wabunge wetu. Kwa hiyo sheria ikishapitishwa, sisi kazi yetu ni kutekeleza tu. Ziko faida nyingi. Moja ni kwamba mifugo yetu hata ikipotea ni rahisi kuipata.
Awali mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro Jackson Sipitiek akimkaribisha mkuu huyo wa wilaya kwenye uzinduzi huo, amesema wanaunga mkono zoezi hilo kwani lina manufaa makubwa ya utambuzi wa mifugo yao kwa wafugaji wa wilaya hiyo.
Ile hamasa ya kusema kwamba elimu itolewe imekwisha fika na wameelewa. Jamii hii wakishakubali, yani hawana tena makona kona au kando kando, wao wanakubali, wanaenda kwa kunyooka. Naomba uongee nao, uwape maelekezo, faida ya chapa na hasara ya usipopiga chapa.
Naye diwani wa kata ya Naisinyai Clemp Kinoka amesema jamii ya eneo hilo imepokea kwa mwitikio mkubwa zoezi hilo.
Kuwa mwongeaji na mzungumzaji mkubwa hapa atasema neno. Kwa hiyo nitumia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Mheshimiwa DC na waheshimiwa wataalamu wengine ambao nimefuatana nao, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti ili aweze kusema neno kidogo, alafu amkaribishe Mheshimiwa DC.